Tumekuwa pia na msako kwenye makosa ya usalama barabarani kama mnavyoona pale, hizi bajaji zimekuwa zikihusika kwenye matukio uvunjifu wa usalama barabarani. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo operation ambayo ni endelevu, na hiyo operation tumeifanya baada ya kuwa tumewapa elimu kwenye wiki iliyopita kwamba tutafanya msako wa namna hii kwa watu ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo utaona kwenye operation tumefanikiwa kukamata pikipiki 31 za magurudumu matatu hizo, ambako madereva 26 na baadhi ya madereva watano wenyewe walizitelekeza wakakimbia. Kwa hiyo na operation inaendelea, na makosa makubwa yaliyopatikana kwenye hizi pikipiki ni ule kuziendesha bila kuwa na leseni, lakini kutokuwa na bima na ubovu wa pikipiki zenyewe. Lakini wakati mwingine madereva hizi bajaji wanazitumia kama ice, unavyoona kuna wapiga debe ambao mwisho wa siku wanatumika kama wahalifu kuwanyang'anya akina mama na watu wengine mali zao wanazokuwa nazo. Na utaona baadhi ya pikipiki pia hazina usajili na zingine hazina namba kabisa za nani hizo za kuonyesha usajili wa hizo pikipiki. Na hizi ni pikipiki za magurudumu matatu kama tulivyowaambia, unaona kama hizi hazina hata namba za usajili, lakini wanazifanyia tu biashara ya kubeba abiria. Kwa hiyo na zenyewe tumezikamata kwenye msako wetu kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria.